Mtazamaji wa Breez Online, tupo katika viwanja vya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Kurasini, Dar es Salaam, ambapo unaendelea mkutano wa mwaka wa vyombo vya habari vya kanisa ambao basi umehusisha wakurugenzi wa mawasiliano kutoka majimbo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na hapa nipo pamoja na mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padre Chesco Msaga, ambaye basi atatueleza malengo makuu ya mkutano huu na nini tutarajie baada ya mkutano huu. Karibu baba.
Asante sana. Malengo makubwa ya mkutano huu kwanza ni kuwakutanisha wakurugenzi wa vyombo vya habari ambavyo viko chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tutambue kwamba hapa Tanzania tuna redio zaidi ya 14 ambazo zinamilikiwa na majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki hapa Tanzania. Lakini vile vile tuna TV Tumaini ambayo ni TV ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Vile vile tuna online TVs ambazo zinamilikiwa na kuendeshwa na wadau mbalimbali wa kanisa. Hivyo tumewaita wote hawa katika mkutano huu wa mwaka kwa lengo la kutathmini majukumu yetu. Na sisi vyombo vyote hivi vinalo lengo moja tu, ni kuinjilisha, kumpeleka Kristo katika maisha ya watu, kufanya watu wamtambue Mwenyezi Mungu, kufanya watu waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu vizuri. Hivyo tumekuja kama wadau ili kuanza kuona ni namna gani utendaji wetu wa kazi ukoje, lakini vile vile ni kuunganisha nguvu zetu sisi sote kwa pamoja, na hasa tukifuata maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaposoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ile ya 28 mstari ile wa 16 mpaka 20, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anasema, enendeni basi mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hivyo vyombo vyote hivi kimsingi vinayo kazi moja tu, ni kumpeleka Kristo katika maisha ya watu. Na tumekuja kufanya tathmini kuona ni kwa namna gani tumeweza kutimiza lengo hilo, na kama tumeshindwa mahali fulani basi ni kwa sababu zipi ambazo zimetufanya tushindwe. Tunajua zipo changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza katika jamii yetu. Kuna changamoto za kiuchumi, kuna changamoto za kimazingira. Haya yote basi ni wajibu wetu sisi kuyaona na kuyajadili kwa pamoja na kupata mbinu mpya za kuweza kusonga mbele ili kuwafikishia watu ujumbe ambao umekusudiwa.
Na nini tutarajie baada ya mkutano huu?
Baada ya mkutano huu tutatoka na mbinu mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi kuvuka, kuondoka kwenye zile changamoto ambazo zinatufanya sasa hivi tushindwe kufikia yale malengo yetu na kuzipa ufumbuzi au kuweza kuvuka ili kwenda mbele zaidi ili kuweza kuwatumikia watu vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba baada ya mkutano huu tutatoka na maazimio ambayo yatatusaidia sisi kufanya kazi vizuri zaidi.
Katika moja ya changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara ni juu ya ushiriki wa waamini kwa kutumia vyombo vyao vya habari, kuvitumia kwa njia mbalimbali, kuvipa ushirikiano ili basi kuboresha matangazo kwa maana TV, radio, magazeti na vitu kama hivyo. Je, katika mkutano huu hilo jambo mmeliona, na kama mmeliona mmejiandaa vipi kukabiliana nalo ili basi mwisho wa siku mkutano utakapoisha maazimio yafanyike ili kuweza kuboresha eneo hilo ambalo kwa njia moja au nyingine imekuwa ni changamoto kubwa?
Mpishi yoyote yule anatakiwa kuwatamanisha walaji chakula ambacho anakiandaa. Hali kadhalika na sisi kama viongozi au kama watu wa huduma za mawasiliano tunatakiwa kuwatamanisha watu wetu uzuri wa vyombo vile vya mawasiliano, kwa maana kwamba tunatakiwa kuboresha maudhui au content. Na vile vile tunatakiwa kila siku kuwakumbusha kwamba tukitaka masuala ya kiroho, tukitaka habari zinazohusiana na maisha yetu ya kiroho, basi unaweza kuzipata au katika gazeti la Tumaini Letu au katika gazeti la Kiongozi. Ukitaka kupata habari zinazohusu kanisa, angalia TV Tumaini, angalia online TV Breeze na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama wapishi tunao wajibu wa kuwatamanisha walaji wetu ili wapende kile ambacho tunakiandaa.
Una maoni gani kwa mwamini Mkatoliki anayekutazama hivi sasa au mdau wa chombo cha mawasiliano, maana pia tuna waandishi wa habari wa Katoliki, unawaambia nini ili basi na wao wawe sehemu mojawapo ya kuvitumia vyombo vyao kikamilifu?
Ningependa kusema kwamba sisi sote ni wamisionari. Kwa hiyo kila mmoja wetu analo jukumu. Kwa wale waandishi ambao ni waamini wa Katoliki wa Kristo, wanao wajibu wa kuvitumia vyombo vya mawasiliano ili kuweza kuufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa watu wengine. Kwa waamini tujue kwamba Vyombo vya mawasiliano ni vyombo ambavyo vinatuletea neno la Mungu, vinatuletea neno la Mungu mahali pale tulipo. Tunazo simu zimebeba ujumbe wa neno la Mungu. Tunazo televisheni zimebeba ujumbe wa neno la Mungu. Tunazo redio zimebeba ujumbe wa neno la Mungu. Tunayo magazeti yamebeba ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo tuvitumie hivyo vyombo vya mawasiliano ili kuweza kumjua Mungu vizuri zaidi, ili tuweze tumtumikie vizuri zaidi, na hatimaye tutakapomaliza maisha ya hapa duniani tuweze kukutana naye.
Na je, kwa viongozi wa kiroho?
Kwa viongozi wa kiroho ningependa siku zote wanapokuwa madhabahuni waendelee kuwasisitiza waamini kwamba pamoja na mahubiri wanayoyatoa, lakini kuna vyombo vya mawasiliano ambavyo bado vinaendelea kuwainjilisha watu mahali popote pale walipo, majumbani kwao na sehemu nyingine za kazi.
Nikushukuru baba, nikutakia utume mwema.
Na nyinyi nawatakia utume mwema, Mungu azidi kuwabariki.